Kusema tu kweli, Tanzania imemshinda Samia Suluhu Hassan. Ukiona kila ambacho kinaendelea pale Tanzania, hakika utakubali kuwa Tanzania imemshinda. Maana unaona tu mtu hata mmoja akitokea na akasema ukweli, lazima kuna jambo ambalo litamtendekea. Tanzania imekorogeka. Tanzania imevurugika. Watanzania wanaumia. Jana katika ule mkutano, sijui kama wewe ulihudhuria na ukasikia kilio cha Watanzania. Lakini kuna clip nitakuwekea hapa mbele. Usikie kile ambacho Watanzania walikizungumza. Usikie vile ambavyo walilia na kuililia Tanzania. Mara mingi mimi huwa nakuja hapa kila siku nawaambia kuwa kuna tatizo pale Tanzania. Tanzania kuna shida. Na wengine mnafikiria ni uongo. Wengine hata mnanitusi. Wengine ni kama ni vikaragosi wa Samia, unakuja kunitusi. Lakini Tanzania iko na shida. Kwa yule ambaye jana aliwasikiza Watanzania katika ule mkutano wao, aliweza kuelewa kuwa Tanzania inahitaji usaidizi. Na ndio maana wao wenyewe wameamua kuwa ingawa hakuna yeyote yule ambaye atatusaidia, tutang'ang'ana, tutapambana, tutapigana, tuhakikishe kuwa taifa letu liko katika hali nzuri. Na ndio maana vile mmesikia wameweza kupanga maandamano makubwa sana ambayo yatakuwa tarehe 22 huu mwezi huu. Ndio maana kabla nisahau nikukumbushe kuwa hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel, maana chochote kile kitakachoendelea pale Tanzania nitakiweka wazi hapa. Maana tukikumbuka maandamano ya tarehe 29, Watanzania waliuliwa, wengine hadi wakaogopa hata kusema kuwa wenzetu wameuliwa, kwa sababu ulikuwa unasema unatafutwa, wewe pia unauliwa. Na kile ambacho tumehakikisha na tumefanya utafiti na tumejua ni kwamba si eti wale Watanzania wenye waliuliwa wote walikuwa kwenye maandamano. Hapana. Ila tu wengi ambao waliuliwa ni wale ambao walikuwa kwa manyumba. Imagine, askari waliambiwa wapite hadi kwa manyumba. Mkipatwa mkiwa wawili watatu ni kuuliwa na kuachwa hapo. Ndio maana raundi hii Watanzania wameamua kuwa tutatoka sisi wote. Kama Samia ataamua aimalize Tanzania nzima ni sawa, lakini wanataka kuipigania haki yao kama Watanzania. Tanzania kuna shida, Tanzania kuna changamoto. Samia ameshindwa na taifa, hajui hata alifanye lini nini, aache lipi. Tangu ajiteue kama president na kujiweka katika kiti cha urais, hakuna lolote ambalo amelifanya. Ni hekaheka za hapa na pale kuhakikisha kuwa ameweza kufuta ushahidi wote wa tarehe 29. Anyway, nawaomba niwaekee msikize kila ambacho walizungumza na msikie kilio cha Watanzania. Na mnapoendelea kusikiza, nikuombe jambo moja. Angalia hapo chini kwenye hiyo jina subscribe. Finya hiyo jina. Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe ukiendelea kusikiza hii video na uniwekee like kwenye hii video. Hebu wasikie kila ambacho walizungumza.
Vyama vya siasa pia viwe na haki ya kushiriki uchaguzi. Katiba ibadilishwe, utoke madarakani, tuchague rais tunaomtaka sisi. Hilo ndio jambo naweza nikalitanguliza kwa sasa, ila ninachokiomba kila mtu atakayeongea sasa hivi Aweke mjadala unaohusiana na tarehe 29 kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza. Tumeumia kwa maumivu makali mno, kila bubujikwa na machozi. Na kama walitaka kujua kama ni raia wa Tanzania au sio wa Tanzania, wangetupa maiti zetu. Kwa nini wameenda kuziyeyusha kwenye viwanda vya simenti? Kwa nini wameenda kuwazika watu 10, watu 100 kwenye shimo moja? Kwa nini wasingegawa zile maiti ili wajue kama waone kuna maiti ingeenda nje? Kwa nini wasingefanya hivyo? Kwa nini wameficha kwenda kuyeyusha watu ili kuficha ushahidi? Hatuwezi kukubali haya mambo. Tunapata maumivu makali sana, na ndio maana tunahitaji katiba mpya, tunahitaji uongozi mpya pia na chama kipya tunachokihitaji sisi. Tunaomba uchaguzi urudiwe, atoke madarakani. Hatuitaki CCM na kila kitu kilichopo hapa madarakani hatutaki. Kwa hiyo tunaomba, hatuombi, tunataka. Maana tukitumia neno kuomba tutaonekana sisi ni wadhaifu. Hatuombi, tunataka serikali itoke madarakani na chama chake. Tunahitaji katiba mpya, tunahitaji uchaguzi urudiwe. Mauaji, hatutaki utekaji, tumechoka. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanafanyiwa vitu vibaya, watu wanafilwa, watu wanabakwa, watu waliouliwa Moi 20 wengi walikuwa majumbani, walikuwa wengi hawajatoka. Mtu anakutwa getini anauliwa, mtu yuko ndani kwake anapigwa risasi anauliwa, mtu ametoka mashineni anauliwa, mtu yuko ndani kwake anauliwa. Wanajeshi walikuwa wakisambaa hadi chochoroni, tumeshuhudia kwa macho yetu bila kuambiwa na mtu wala kuangalia kwenye TV wala kwenye klipu zinazosambazwa. Tumeangalia kwa macho yetu vitu hivyo vikiwa vinatendeka. Hatuwezi kukubali udhalimu uendelee kuendelea kwenye nchi yetu. Sisi kama wananchi wa Tanzania tulioamua kuipambania nchi yetu, tunataka uchaguzi urudiwe. Asanteni, naomba nimkaribishe siasa.
Oh, asante, asante. Jambo la kwanza niseme tu, hakuna gharama yoyote ambayo inaweza kushinda damu ya mwanadamu. Hakuna kitu chochote, spare yoyote duniani ambayo italetwa duniani na ikaweza kulipa gharama ya damu ya binadamu nchi yoyote ulimwengu wowote. Hilo ningependa hawa maharamia waweze kusikia huu ujumbe. Hakuna damu ambayo itaweza kusaulika ya Mtanzania yoyote, haijalishi ni mmoja, haijalishi ni wawili, haijalishi ni makumi. Damu ya mtu yoyote yule ambaye unamuua, ambaye ni Mtanzania, ambaye ni mtoa kodi, ambaye alitakiwa ajiri, ambaye alitakiwa ajiriwe, ambaye alitakiwa atengeneze kiwanda, ambaye alitakiwa alete mawazo mazuri, alitakiwa awe mchungaji, awe pasta, awe nani katika taifa letu. Huyu huyu mtu wewe unamuua, alafu mtu huyu huyu wewe unakuja mbele yetu ukiona kwamba unataka uongoze wa kina nani. Kwa hiyo niseme tu Watanzania wenzangu, kabla sijaendelea, tarehe 29 ni tarehe ambayo inatakiwa ikumbukwe na kila kiumbe chochote duniani, Tanzania, na kila mwananchi na mtoto yeyote anayezaliwa kuanzia sasa hivi. Hiyo iwe ni siku ambayo ni siku ya mashujaa. Achana na siku zingine. Siku ya mashujaa ni moja ya siku ambayo inatakiwa ikumbukwe. Kwanza inatakiwa isisaulike kwa Mtanzania yoyote yule anayenisikia, mpenda haki, na hata kama upendi haki, kila mtu lazima apende haki. Kama unajali damu za watu, kama unajali haki za watu, kama unajali hatima ya Tanzania, kama unahitaji Tanzania iliyo bora, basi siku hii haipaswi kusaulika kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Inapaswa ni siku ambayo itupe machungu, ni siku ambayo ituongezee ushujaa, ni siku ambayo itupe ujasiri, ni siku ambayo tunatakiwa tukikumbuka, tunakumbuka kwamba sisi tunayo kazi ya kuweza kufanya. Ewe Mtanzania, unakuwaje unajisaulisha saa hivi? Hata miezi haijapita unasahau kwamba tuna kazi kubwa ya kuweza kufanya. Iwe kijana, iwe mzee, uwe dada, kila rika, tambua kwamba una kazi ya kuweza kufanya. Kuna watu walitamani wawepo ili kuendelea na haya mapambano, lakini maharamia wakaamua waweze kuwakatisha uhai wao ili wasiweze kudai haki. Sisi sio wahaini. Vijana waliodai haki zao tarehe 29 sio wahaini. Walidai tu kwamba mbona tunatoa kodi zetu hazifanyiwi kazi? Mbona hatuna maji miaka yote? Mbona watu wa Tanzania wenzetu wanafungwa, wanatekwa, wanaonewa? Hiyo ndio kosa. Kwa hiyo Watanzania mnaonisikiliza pande zote, Jambo la kwanza, hii siku haipaswi kusahaulika. Hii siku inapaswa iendelee mpaka pale ukombozi wa kweli utakapopatikana. Tusinunue uoga, tusinunue propaganda za hawa viongozi ambao ni haramu, wako kwenye madaraka haramu, wa kutembea nchi nzima na kutudanganya kwa vitu vidogo, kwa starehe zao, wakati wao ndio wananeemeka. Mimi niwaulize swali moja. Mnasema nchi yetu ina rasilimali, ina migodi, ina madini. Hivi wewe madini yamewahi kukusaidia kitu gani? Mniambie, tuulizane kweli, tuambiane kweli, madini yamewahi kukusaidia kitu gani? Rasilimali hizi zimewahi kutusaidia kitu gani? Migodi imewahi kutusaidia kitu gani? Miaka yote imerasimishwa, imepewa bure, watu wana nani, lakini wanaofaidika ni kikundi kidogo cha watu ndio kinafaidika na hayo madini. Toka tunazaliwa tunakuta matatizo ya maji hapo. Wapo hawa viongozi miaka yote. Ni hii hii serikali haramu ipo miaka yote. Ni hii hii ambayo inadai kumaliza maji miaka yote. Lakini je, ndani ya miaka 60, miaka 64, saa hizi tunaenda 65, niwaulize Watanzania wenzangu ambao mmezaliwa hiyo miaka mpaka leo hii, si matatizo ndio yale yale? Sasa kama hii sio dharau kwa sisi vijana, kwa jamii yetu kwa ujumla, ni nini? Kama sio dharau wanaotufanyia hawa watu, wanatuua, wakishatuua wanatuambia tuje kwenye maridhiano. Hivi kama sio dharau ni kitu gani? Unapanga kumuua mtu, ukishamuua mtu alafu unataka muje mzungumze. Tunazungumza kitu gani?